Mtumishi wa Mungu Musa alipokuwa na miaka 120 akiendelea na safari yake kuelekea Kanaani, akiwa na wana wa Israeli, walifika katika nchi ya Moabu. Ndipo Mungu akaongea na Musa apande mpaka uwanda wa juu katika mlima wa Nebo katika kilele cha Pisga. Musa naye akafanya hivyo kwa kuwa alikuwa mtii sana mbele za Mungu tangu kuanza kwa safari ya wana wa Israeli kutoka Misri. Alipofika huko, Bwana Mungu akamwonyesha milki yote ya miji ya Gileadi, Dani na miji mingine. Kisha akamwambia, hii ndiyo nchi niliyowapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, nikisema nitawapa wazao wako. Basi nimekuonyesha kwa macho yako, lakini hutavuka huko. Mungu alimaanisha safari ya Musa ilikuwa imefika ukingoni, hivyo alitakiwa kufa. Baada ya Mungu kusema hayo na Musa, basi Musa akafariki akiwa huko juu ya mlima kama neno la Bwana lilivyosema. Baada ya Musa kufa, akazikwa bondeni katika nchi ya Moabu, na wana wa Israeli wakamlilia Musa, kisha wakatenga siku 30 za maombolezo. Tangu hapo hakuwahi kutokea nabii yoyote yule aliye kama Musa, aliyemjua Mungu uso kwa uso na kufanya maajabu na ishara kama alizofanya Musa. Na huo ndo ukawa mwanzo wa Yoshua kuchukua nafasi. Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake, hivyo wana wa Israeli wakamsikiliza Yoshua. Bwana akamwambia Yoshua akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Ndipo Yoshua akawaamuru maakida wa watu akisema, piteni katikati ya matuo, mkawaamuru hao watu, fanyeni tayari vyakula, kwa maana baada ya siku 3 mtavuka mto huu wa Yordani ili kuingia na kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wenu mpate kuimiliki. Tena Yoshua akawaambia Wareubeni na Wagadi na hawa nusu ya kabila ya Manase akasema, likumbukeni neno lile alilowaamuru Musa mtumishi wa Bwana akisema, Bwana Mungu wenu anawapa ninyi raha, naye atawapa nchi hii. Wake zenu na watoto wenu na makundi yenu watakaa katika nchi aliyowapa Musa ng'ambo ya Yordani, bali ninyi mtavuka mbele ya ndugu zenu hali mmevikwa silaha zenu, watu wote wenye nguvu na ushujaa, ili mpate kuwasaidia, hata Bwana atakapowapa ndugu zenu raha kama alivyowapa ninyi, na wao pia wamepata kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wenu. Ndipo mtakapoirudia nchi ya milki yenu na kuimiliki, ambayo Musa mtumishi wa Bwana aliwapeni ng'ambo ya Yordani upande wa mawio ya jua. Wakamjibu Yoshua wakasema, hayo yote uliyotuamuru tutayafanya, na kila mahali utakapotutuma tutakwenda. Kama vile tulivyomsikiliza Musa katika mambo yote, ndivyo tutakavyokusikiliza wewe. Bwana Mungu wako na awe pamoja nawe tu, kama alivyokuwa pamoja na Musa. Kila mtu atakayeiasi amri yako Asiyasikilize maneno yako katika mambo yote utakayomwamuru, atauawa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Hilo tu.